Kwa upendo wake ambao ni upendo wa pekee sana, upendo wa ajabu kutuwezesha tena kuamka siku ya leo. Mungu ametuamsha si kwa bahati mbaya, lakini ni kwa kusudi maalum. Tunaendelea kutafakari neno la Mungu, kufahamu na kujifunza mambo yanayohusiana na wokovu wetu. Na asubuhi ya leo tutaendelea mbele kidogo katika tafakari hii, huku tukikumbuka Paulo anaonesha njia akisema ya kwamba haonei haya Injili kwa sababu ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu kwa kila anayeamini, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Sehemu ya mwisho ya fungu hili inaonesha ya kwamba wokovu unaletwa kwa kila mtu. Upendo wa Mungu ni kwa kila mtu, na yule anayepokea neno lake anawajibika kupeleka ujumbe huo kwa watu wengine. Na hivyo asubuhi ya leo ninahitaji katika muktadha huo huo tuangalie tena unapoelewa habari ya wokovu wako, unapoelewa kwamba Injili ni habari njema inayoleta wokovu, nini sasa changamoto iliyopo leo kiasi kwamba ulimwengu bado haumtii Mungu, ulimwengu bado haumfuati Mungu? Na fungu letu asubuhi ya leo litakuwa likiangazia upendo wa Mungu, na kichwa kidogo kitakuwa kinagusa vita ya shetani kwa upendo wa Mungu, vita ya shetani kwa upendo wa Mungu. Yohana wa kwanza sura ya 4 fungu la 8 na 16 inasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Na 16 anasema, nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Nitarudia haya mafungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Upendo wa ambao unapaswa mwanadamu aufuate. Na fungu la 16, nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Tuombe. Mungu wetu, asante kutuamsha, asante kutupatia siku nyingine. Yaliyo mbele ya siku hii ya leo, wewe wayajua. Uliyoyadhamiria kwa ajili yetu siku ya leo, wewe wayajua. Fursa zilizo mbele yetu za kiroho na kimwili, wewe unazijua. Hali sehemu za hatari ambazo ziko mbele yetu siku ya leo, wewe wazijua. Tunachokuomba, jifunue kwetu kwa namna ya ajabu. Kwanza tuuelewe upendo wako. Pili, tuelewe shetani anafanya nini kutuhamisha mawazo na akili zetu tusikupende. Baba, nena nasi sasa katika jina la Yesu Kristo, amen. Biblia katika fungu hili inapozungumza habari ya upendo inamaanisha ya kwamba Mungu ni upendo. Na tunaposema Mungu ni upendo, tambua ya kwamba haimaanishi ya kwamba yani Mungu ni yani anatakiwa aelezwe kwa namna fulani ili ujue kwamba ana upendo. Mungu hapaswi kutenda jambo fulani ujue ya kwamba yeye ana upendo. Yeye kama alivyo ni pendo, yaani tabia yake ni upendo. Kwa hiyo ni tofauti na mwanadamu. Ili uweze kumsema binadamu fulani ya kwamba ana upendo ni mpaka uone matendo fulani, lakini Mungu jinsi alivyo, yeye alivyo, yeye ni pendo.
Tabia yake ni upendo, na ndilo ambalo anatamani mwanadamu aweze kulifahamu ya kwamba yeye ni pendo. Na kwa nini nimetamani kuzungumza somo hili wakati tunazungumza mambo ambayo yanahusiana na wokovu wetu? Hakuna namna tutazungumza habari ya wokovu wetu pasipo kuelewa kwanza kwa nini tuokolewe. Ni kwa sababu tulishaingia katika dhambi. Kwa nini tuliingia katika dhambi? Ni kwa sababu shetani aliingiwa kiburi, akatamani kuwa kama Mungu. Kwa nini iwe hivyo? Ni kwa sababu shetani alienda kinyume na mapenzi ya Mungu. Shetani alipingana na upendo wa Mungu. Shetani alipingana na hali ya Mungu kuruhusu viumbe vyote viweze kuwa na uhuru wa kuchagua jema na baya. Na hiyo tabia ndiyo shetani ameiambukiza katika maisha ya wanadamu, ya kwamba hataki wanadamu wampende Mungu, hataki wanadamu wauelewe upendo wa Mungu. Na matokeo yake hii vita tunayoizungumza, yani kati ya wema na ubaya, ni vita ambayo shetani anaifanya kuuhamisha ulimwengu na wanadamu wanaoishi ulimwenguni kuuangalia na kuuelewa upendo wa Mungu. Na hivyo basi upendo wa Mungu kwa ujumla wake unaonekana katika maeneo yote makubwa mawili, kwamba anapoupenda ulimwengu haimaanishi kwamba ghadhabu yake inapotakiwa kuonekana haionyeshi upendo ndani yake. Ndiyo sababu ukisoma katika Warumi 1:24, 26, 28 inaonyesha ya kwamba Mungu aliacha watu wafuate tamaa za mioyo yao, waufuate uchafu hata wakavunjiana heshima. Si hivyo tu, aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu. Si hivyo tu, kwa sababu watu walikataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliacha wafuate akili zao. Haimaanishi wale wa zamani tu, bali inamaanisha hata leo Mungu ameacha tufuate yale tunayotaka tuyafanye, lakini mengi ni kwa ajili ya uangamivu wetu. Asubuhi ya leo jiulize, huu upendo wa Mungu ulivyowekwa hivi, jinsi alivyotupenda hivi, je, tunauchukulia serious ya kwamba nasi tujifunze na kuakisi hiyo tabia ya upendo wa Mungu kwetu, au tunaishiishi tu ili mradi tunaishi kama Wakristo tukijifunika koti la Ukristo ya kwamba sisi tayari tumeshapona? Hapana, tunapaswa kuakisi tabia ya upendo wa Mungu katika maisha yetu. Ukiona ya kwamba una uwezo wa kutenda dhambi, una uwezo wa kufanya uasi, una uwezo wa kuishi katika uovu kila wakati, usione ya kwamba ni salama, isipokuwa hilo nalo linaashiria upendo. Lakini upendo wa Mungu unakwenda unakwenda, ikiwa tutashupaza shingo zetu, iko siku ghadhabu yake itageuka, ambayo pia imejengwa katika msingi wa upendo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, mwana wa pekee, mwana wake wa pekee, ili kila anayeamini asipotee. Sasa ikiwa Mungu alitupenda hivi, ni kwa nini sisi tunafuata upande wa pili wa shetani wa kutokumtii na kumfuata Mungu? Ikiwa hatujali upendo wa Mungu, ina maana ya kwamba tunafanya kile alichokifanya Lusifa pale mbinguni. Wala tusimshangae kwamba huyo aliumbwa mkamilifu, huyo aliumbwa mtakatifu, alikuwa na cheo kuliko malaika na viumbe vingine. Tambua ya kwamba kile alichokifanya ndicho ambacho tunakifanya leo tusipofuata upendo wa Mungu. Ikiwa hatutamfuata upendo wa Mungu, hatutatafuta kumjua, hatutafanya bidii yoyote ya kumfahamu Mungu, hatutafanya bidii yoyote ya kufahamu matendo yake mema kwetu, bali tutaona yote yanayotokea ni kwa ajili ya bidii katika maisha yetu. Na hivyo basi hatutakuwa tayari hata kusema, kupeleka habari njema. Ndipo hapo habari ya Injili au habari njema ya wokovu kwa kila aaminie inapokuja. Wote ambao hatufanyi bidii yoyote kuwafikia watu wengine kwa njia yoyote ile, kwa mwenendo, kwa matendo, kwa maneno, hata kwa kushare jumbe zilizo za matumaini, elewa ya kwamba tumepoteza focus, hatufuati upendo wa Mungu. Tumekuwa tukijifunza aina ya pendo mbalimbali katika ulimwengu huu, na wakati mwingine tunafahamu kuna agape, kuna fileo, kuna eros, lakini katika asubuhi ya leo elewa ya kwamba upendo wa storge ni wa kifamilia, yani naturally unalazimika tu umpende ndugu yako, rafiki, yani wale wa familia. Lakini fileo, upendo wa upole kati ya watu wawili, upendo tu wa kindugu, upendo tu wa kindugu, sio ule wa kifamilia sana. Unaweza kuwa ni upendo tu wa watu ambao mnafahamiana. Eros tunafahamu ni upendo ambao ni wa watu wawili, yawezekana jinsia mbili tofauti, ambao hawa watu wanajua kwamba huyu nakupenda, huyu anakupenda, lakini ni upendo ambao unategemeana, hawa watu wanabadilishana pia vitu gani. Upendo wa kweli ni upendo wa Eros, upendo ambao hauangalii nini kitatokea baada ya kuwa amependa. Na ndiyo sababu leo tunapaswa tujifunze katika upendo huo. Sasa hizi pendo ambazo zingine ni za kibinadamu zinayo masharti, yaani upendo wa kibinadamu una masharti. Agape ambao ni upendo wa Mungu kwetu hauna masharti. Wakati fulani elewa ya kwamba upendo wa binadamu unabadilika. Leo alikupenda, kesho anakuchukia. Hata katika ndoa wakati fulani watu unasikia wameachana, mbona walikuwa wanapendana? Asubuhi ya leo ninapokwenda kuhitimisha, elewa shetani amepandikiza vita. Hii vita ni inapiga vita upendo wa Mungu, kwamba wanadamu wasimpende Mungu, wanadamu wasipendane wao kwa wao. Na hii imepelekea habari zinazoitwa njema za aina kama tatu. Ya kwanza, Eros ni ule upendo ambao injili ya Eros ni ile ambayo inafundisha wokovu kwa njia ya matendo, ya kwamba unakuwa mwadilifu, unahubiri habari njema, lakini unajikita sana katika matendo mema. Lakini upendo mwingine au injili nyingine ni ile inayoitwa Caritas au charity. Kutoka katika neno Caritas tunapata neno charity, kwamba watu wawe na wokovu kwa njia ya imani, lakini kujumlisha matendo. Binadamu wafanye charities, wafanye huduma, lakini kama huduma haina upendo ndani yake, wataishia tu kutoa hizo huduma huku wakifikiri watahesabiwa haki. Na mwisho kabisa ni upendo wa agape, upendo ambao unafundisha wokovu kwa neema. Injili inayotawaliwa na agape ni injili ambayo inafundisha wokovu kwa njia ya neema. Unatoka na nini asubuhi ya leo? Asubuhi ya leo toka na neno ya kwamba Mungu yeye ndiye pendo, na kwa kuwa yeye ndiye pendo, msingi wa wokovu wetu, maisha yetu hayawezi yakawa mazuri ikiwa hayajatawaliwa na upendo. Si upendo mwingine, ni upendo wa agape, na huo upendo umepaswa upandikizwe katika maisha ya wanadamu, hata ndugu, mke na mme, wazazi na watoto. Upendo huu wa agape umepaswa kuingia katika maisha yao, ili katika hali yoyote ile mtu asibadilike kwa sababu ya hali, bali adumu kupenda hata kama anaenda kufa, ili mradi tu havunji sheria za Mungu. Upendo wa mwanadamu asiye na Mungu ndani yake una masharti, upendo wa Mungu hauna masharti. Hivyo basi uthibitisho wa maisha yetu, ili tufikie kuokolewa, utimilifu wa wokovu wetu, ili tufikie kutakaswa, hatuwezi tukaweka pembeni habari ya upendo. Asubuhi ya leo unapojiandaa kwenda kazini, unapotafakari wokovu wako, hebu tambua ya kwamba shetani anapiga vita upendo. Ndiyo maana chuki zipo, vita, mafarakano, na haya yote yanakuza ubinafsi kwa mtu mmoja mmoja. Ukisikia mataifa yanapigana, ukisikia kuna mafarakano ndani ya nchi mbalimbali, serikali mbalimbali, ni kwa sababu upendo haupo wa Mungu, bali ubinafsi ndio unatawala. Asubuhi ya leo Mungu atubariki sana tunapoendelea kutafakari maneno haya, na tuweze kumwomba Mungu atusaidie tuwe na upendo wa kweli. Mungu atubariki. Neno la baraka asubuhi ya leo, Warumi 5 fungu la 8, neno la Mungu linasema lakini Mungu aonyesha upendo wake kwetu kwa sababu Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa bado wenye dhambi. But God demonstrates his own love toward us in that while we were still sinners, Christ died for us. Haya maneno ukiyaunganisha na somo letu, toka na hiki, upendo wa Mungu ni wa kweli na ni wa vitendo. Lakini jambo la msingi jingine, unapoenda kuwajibika huko unakoenda, elewa pendo hili, tumependwa tungali wa dhambi. Hatutarajii kwamba tutapendwa, yeye alishatupenda. Yeye Kristo alikufa kwa ajili yetu hata kabla hatujajitambua. Maana yake ni nini? Mwisho ni kwamba upendo huu unafungua njia kwa kila kitu kinachokuja mbele yetu ikiwa tutamwachia Mungu. Mungu atubariki na tuweze kuomba. Baba Mungu, Mungu unayetupenda, jina lako lihimidiwe asubuhi ya leo. Watoto wako wamekuja kutafakari juu ya upendo wako. Tusamehe kwa sababu mahali popote, wakati wowote tunapoenenda na kinyume cha mapenzi yako, tunapofanya mambo ambayo hayakutukuzi wewe, hata tunaposhindwa kupeleka habari njema za wokovu mahali popote ulipotuweka katika zamu hii, iwe kazini, iwe katika biashara, iwe tuwapo safarini, tunaposhindwa kufanya lolote kwa ajili ya wokovu wetu na kwa wokovu wa wengine, Mungu, tunaukana upendo wako wazi wazi. Tunaomba utusamehe. Asubuhi ya leo watoto wako wamekuja na shukrani, lakini wamekuja na maombi. Ninakuomba gusa wagonjwa walio katika kundi hili, hata huyu ambaye amepoteza mtoto mmoja, Mungu mpatie faraja, lakini mpatie uponaji na lea na tunza mtoto aliyebaki. Wapatie matumaini wazazi hawa. Lakini sisi wengine yumkini tu wagonjwa kiroho, tumepoteza matumaini, tumepoteza focus katika upendo wako. Baba, tufundishe kupenda kama ulivyotupenda. Asante kwa mbaraka wa mvua unaoendelea mahali mahali, zikawe za kiasi kuwezesha watu kupata chakula na mahitaji ya kuwasaidia wakati wa uhitaji. Bariki wachungaji pamoja na familia zao, wanajitoa muda wao kwa ajili ya maombi, Ya watoto uliowaweka mikononi mwako, watoto ambao umewaweka kwao wawalee na kuwatunza na kuwaelekeza kufikia uzima wa milele. Nao ni binadamu, ondoa ubinadamu wao kwa kuweka nguvu iletayo mabadiliko katika maisha yao. Niseme nini kwa ajili ya familia zilizoko katika kundi hili? Wanapokulilia, wanapokuita, wanapoona giza mbele yao, huenda ni kwa mahitaji ya familia, huenda ni kwa mahitaji ya malezi ya watoto. Oh Mungu, sikia kilio chao. Asubuhi ya leo, tembea nasi, tulinde, tuongoze, na ikikupendeza tulete tena katika chumba hiki cha ibada. Tumeomba na kushukuru na kuamini jina lililo kuu, jina lenye upendo, na kila nafsi iseme amina.